Lakini ama mnaogopa Kasongo? Hii Kasongo ni muoga. Jana alikuwa Mandera, anajigamba hapo, oh, mimi kuna watu wanasikia wananitisha, mimi ni rais wa Jamhuri ya Kenya, nani naweza tisha rais? Hao watu wakwende, hawajui mimi ni nani, mimi ndio rais wa Kenya. Saa ile anaongea kulikuwa na baluni ikapasuka, toa Kasongo ndio huyo, akatoroka karibu avunjike mguu, akajikojolea. Ni muoga si muoga? Kasongo ni muoga si muoga? Sasa mimi nilikuwa pale na Kasongo. Methu alipomaliza nikaitwa. Kwanza wakasema niitwe na kijana anaitwa Kwenya. Nikamwambia mimi sitaki madharau. Hiyo nikakonia. Mimi Riggy G, kiongozi wa jamii, mzalendo wa Mau Mau, niitwe na Kakonia niongee? Hakuna. Nikaketi chini. Akajaribu kuniita, mimi nakaa. Kasongo akauliza, sasa hii mtu anataka nini? Ataitwa na nani? Wakakuja wakaniuliza, unaweza kubali uitwe na Wetangula? Nikasema hapana. Anatukananga jamii yetu. Sitaki mambo ya hiyo. Haya, Kasongo akasema sasa tufanye nini? Si aitwe na Kindiki? Nikaambiwa niitwe na Kindiki. Nikasema mimi niitwe na mtu bonoko. Kindiki ni bonoko si bonoko? Ni bonoko si bonoko? Nyinyi mlichagua Kindiki? Mnamjua? Muko na haja na yeye? Nikamwambia kwende. Sasa Kasongo akasema sasa tufanye nini? Nikaulizwa nikasema okay, governor badilisha aniite. Nikaitwa na governor nikaamuka. Kusimama karibu dakika 5 mazishi ikasimama. Ngemi, makofi, watu na shula. Bas. Sasa mimi nikaona vile Kasongo wako hapo, nikaona sina haraka. Si niko nyumbani Nyandarua. Nikaona hakuna haraka. Kwanza nikaanza kusalimia watu wetu pole pole. Thayo nyumba ito. Thayo nyumba ito. Thayo nyumba ito. Nikachukua kama dakika 5. Saa hiyo Kasongo anaona aibu, anaangalia chini. Nikaanzana na yeye. Nikamwangalia straight kwa macho. Eyeball to eyeball. Nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi. Akakunywa maji chupa 2. Nikamwambia Kasongo, wewe ni muuaji. Akakunywa chupa nyingine 2. Nikamwambia Kasongo, wewe ni muongo. Akaongeza chupa 2. Nikapumzika kidogo. Si ndio? Nikapumzika, nikamwamkia tena. Nikamwambia Kasongo, wewe umezoea kutukana jamii ya Wakikuyu. Ukienda kwa Wajaluo unasema sisi ni wakabila. Mimi nataka nikwambie Kasongo, hapana tukana jamii ya Wakikuyu tena. Sisi tukikuchagua wewe huku unaitwa Karanja,